Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni Juni mwaka 2020, Hushpuppi, tapeli na mwizi wa kimitandao mwenye asili ya Kinigeria, alikamatwa kwa Dubai kwa makosa kujihusisha na wizi wa kimitandao na kusababisha hasara makampuni mbalimbali ulimwenguni, hasa kwa nchini Marekani. Na Julai 28 mwaka 2021 alikutwa na hatia makosa yote na kukadiriwa kwamba huenda kwa makosa ambayo anamwandama huenda akatumikia kifungo cha zaidi ya miaka 20, na hukumu yake chini ya judge aitwa Otis Wright alitakiwa kumhukumu Septemba 19, lakini akaahirisha, na hukumu ya Hushpuppi kwenda jela inatoka wiki hii, itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi unaofuata. Sasa kwa miaka 2 ambayo alikuwa behind bars, uchunguzi ukiendelea, lakini pia kesi yake kusomwa, Instagram walikuwa wakilalamikiwa pakubwa sana kutokana na kuendelea kuruhusu mtandao ama ukurasa wa Instagram Hushpuppi kuendelea kuexist, na wengi waliomba kwamba kutokana na makosa makubwa ambayo ameyafanya, basi it's better wangeondosha ukurasa huo. Na hatimaye kwa siku ya jana Jumapili ya Instagram wameamua kuondosha ukurasa wa Instagram wa Hushpuppi, ambaye Instagram wameamua kuondosha ukurasa wa Hushpuppi rasmi. Na kwa sasa ukiingia Instagram kusearch, yani kuitafuta hii page ya Hushpuppi ambayo ilikuwa verified na wafuasi milioni 2.8 haipo tena, na hii ni kutokana tu na hiki ambacho kinamzonga kwa sasa, huku hukumu yake ikitegemewa kutolewa wiki hii. Hii hapa ni SNS Manager.